They are very, very low quality, they are fake, they are different here.
Katika kaunti ya Machakos, mgombea kiti cha ugavana kwa tiketi ya chama cha Wiper Dr. Alfred Mutua aliamkia mazingaombwe. Vibandiko vilivyo na picha yake vilipamba kuta za maduka katika mji huo, lakini la kutia hofu ni kwamba licha ya kwamba yeye ni mwanachama wa Wiper, vibandiko hivi viliashiria kuwa anagombea kiti hicho kwa tiketi ya chama cha TNA. Mutua akasisitiza kuwa mshindani wake wa ugombezi huo ndiye aliyemtwika utapeli huo.
This is a way to dissuade members of Wiper from voting for me in nomination. That is the childish, childish play that these people are sinking into, and these are not the kind of people really we expect to take Kenya to the next level. We need to have civilized kind of politics.
Jambo hilo hata hivyo alikumwatua Mutua moyo, akasisitiza kuwa atashinda uchaguzi. Mutua akapiga kura yake na kwenda nyumbani akiwa ametulia. Lakini mjini Nairobi, mabingwa hawa wawili walikuwa wameingia kwenye meli ya mahangaiko baada ya kunaswa wakichapisha karatasi 3,000 za kupigia kura za chama cha ODM eneo bunge la Dagoretti North. Aibu iliwavaa kwenye nyuso zao, aibu ambayo walihiari kuificha kwa koti zao na hata viganja vya mkono. Jamaa hawa walifumaniwa wakichapisha karatasi hizo wakiwa katikati mwa jiji, na mgombeaji John Kiarie ndiye aliwapa polisi habari hizo.
Na evidence hiyo iko hapa Central Police, wamepokelewa hapa na maafisa.
Huko Siaya kulizuka purukushani na hata silaha hizi kunaswa kwenye gari hili, lengo likiwa kuvuruga uchaguzi wa mchujo. Na huko Trans Nzoia kulikuwa na kizaazaa baada ya jina la waziri wa misitu ambaye anagombea kiti cha ugavana katika eneo hilo Dr. Noah Wekesa kupatikana katika karatasi za vyama viwili mtawalia. Jina la Wekesa lilikuwa kwenye karatasi za chama cha Ford Kenya ambacho alikihama jana na kujiunga na chama cha ODM. Waendeshaji wa uchaguzi wa ODM walilazimika kuandika jina la Wekesa kwenye kipande cha karatasi sawa na la mgombeaji mwingine Godfrey Shiundu. Lakini Shiundu alionekana kukeketwa maini na hatua ya Wekesa ya kujiunga na ODM kwenye mkondo wa lala salama.
So far ninajua ya kwamba mimi niko kwa nomination kwa ballot paper nikiwa peke yangu kwa kiti cha ugavana hapa Trans Nzoia kwa kitikiti cha ODM. Nimesikia ya kwamba kuna mtu mwingine ameingia, lakini kama anaweza kuingia kesho, jana na leo ni nomination, sidhani kama akiingia na apigiwe kura kama hii itakuwa free and fair.
Na katika kaunti ya Embu, masaibu yalizidi kukiandama chama cha TNA kama kupe kwenye mkia wa ng'ombe. Licha ya kuwa karatasi za kupigia kura zilifika hapa mapema, hazikuwa na majina wala picha za wagombeaji. Wagombeaji wenyewe wakaamua kuwapa wapiga kura mtihani wa kuandika jina la mgombeaji wanayemtaka kwenye karatasi hizo.
Because one challenge we have is that there are so many people who don't know how to write. Okay? We don't know whoever will be assisting them to write, whether they will write the correct names of their preferred candidates.
Baadhi ya matukio yaliyotokea leo yanafuzu kuitwa utapeli wa kisiasa, lakini kwa mujibu wa wadadisi wa kisiasa, basi zoezi la mchujo ni sawa tu na kupasha misuli moto, kwani kindumbwendumbwe chenyewe kitakuwa ni tarehe 4 mwezi Machi. Franklin Macharia, Citizen Nipashe, Nairobi.